Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mtangazaji Mwijaku ameandika, Kajala Farida, safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu yenye kuumiza kwa walio wengi. Hutokea mara kwa mara tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsahaulisha maumivu yote aliyopita kipindi cha nyuma. Sio siri, Harmonize, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha. Kama hujapitia maumivu yake, shukuru sana kwa Mungu, naomba sana isikutokee kama anayopitia Harmonize kwa sasa. Shughuli zako zote zinaweza kusimama, utahisi dunia imekuelemea. Kama unapitia hali hiyo, hebu jipe tumaini, yaliyopita si ndwele. Ambia nafsi yako kwamba mtarudiana na mtu uliyempenda inshallah, ambaye atarudisha lile tabasamu lako. Kiasi kwamba wale maex zako waliokutema na kukuona kuwa huna maana, ghafla wataanza kuona wivu na kukutumia text ati ai, mambo kitambo kweli. Nawe utaambiwa hell no, sikuwa najua kama niko na watoto. Nao nimempata mtu sahihi anayejua kuthamini hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe alibadili maji kuwa divai, kwa nini asikubali wewe unateseka na mahusiano kuwa na mahusiano na ndoa yenye afya? Kwa nini asikupe bonge la bibi au bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself, trust God. Aliandika hivyo Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii nikwambie tu ameiandika ikiwa ni muda mfupi au ila asubuhi Harmonize naye aliandika akiwa anaonesha kuna kitu anakihitaji kutoka kwa Mwijaku. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa Mwijaku kutoka Instagram kumuhusu Kajala pamoja na Harmonize. Mbali na kwamba Harmonize alimpa onyo Mwijaku asubuhi. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.